Yes bwana mtazamaji wetu wa BeaTV, mambo ni vipi? Mambo ni gani bwana? Karibu sana katika channel yako bora sana, channel ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ndipo mahala sahihi au sehemu sahihi kabisa pa kupata zile habari nyeti, ule usajili nyeti nyeti, lakini pia na tetesi za usajili kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa tunaenda kuangazia wachezaji watatu ambao tayari Young Africans imemalizana nao kuelekea msimu mpya wa 2025 2026. Kama tunavyojua kwamba dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa mwanzoni mwa mwezi wa saba na kuviruhusu vilabu mbalimbali kutoka ligi kuu soka Tanzania bara kuanza sasa kutangaza na kuwasajili wachezaji ambao wanawataka, wachezaji wapya kabisa ambao wanawataka kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Young Africans ipo kasi kweli kweli kuhakikisha inasajili wachezaji ambao wana quality kubwa, wachezaji ambao wana performance bora sana, wachezaji ambao wana kiwango kizuri kweli kweli kuhakikisha wanakuja kuongeza nguvu kuelekea msimu mpya wa 2025 2026. Moja ya nafasi kubwa ambazo wanataka au wachezaji ambao wanawataka kuelekea msimu mpya, wanataka goalkeeper mmoja, lakini pia wanataka beki namba 2 na beki namba 3, lakini pia wanamtaka kiungo mshambuliaji mmoja, lakini pia wanataka winga mmoja na striker namba 9 mmoja ambaye atakuja kuchukua namba ya Kennedy Musonda. Engineer Hersi Said anapania kwelikweli kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni wazuri, wachezaji ambao wana quality kubwa, quality player, wachezaji ambao wana performance nzuri kweli kweli, ili waje kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea msimu mpya wa 25 26. Young Africans ambao hawajafanya vizuri kwenye msimu huu 2024 25 kwa sababu malengo yao ilikuwa ni kufika mbali katika michuano ya kimataifa, licha ya kubeba ubingwa wa kombe wa NBC Premier League, ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini malengo yao makubwa ilikuwa ni kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, yani michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bali waliweza kuishia katika hatua ya makundi ya kabingwa barani Afrika. Hapa tunaenda kuangazia wachezaji watatu ambao tayari Young Africans imemalizana nao kuelekea msimu mpya, lakini make sure na subscribe na share pia na kwa comment ili kwa kwanza kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Mchezaji wa kwanza kabisa ni mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Akwa Agi CELESTINE ambaye ana umri wa miaka 23, ambaye alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2002, ambaye ni raia wa Ivory Coast, lakini pia ni mchezaji ambaye anakipiga kunako kikosi cha ASEC Mimosas, au sio bwana? Mchezaji ambaye amekuwa na performance bora sana. Huyu ndiye mchezaji bora wa ligi kuu soka wa ligi ya Ivory Coast ambaye amefanikiwa kufunga mabao 15, lakini pia na kutoa asisti 12, hivyo kuhusika mabao 27 katika kikosi cha Wydad, katika kikosi cha ASEC Mimosas ambaye anashiriki ligi kuu ya Ivory Coast. Mwamba huyu hapa ambaye amefanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora katika msimu wa 2024 2025 Young Africans sasa kutoka Tanzania, Young Africans mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans tayari wapo kwenye hatua za mwisho kabisa kuhakikisha wanamalizana na mchezaji huyu ambaye ana umri wa miaka 26, 23 ili aweze kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Mpaka hivi sasa ni asilimia 88 na muda wote kuanzia hivi sasa mwamba huyo na Young Africans watamalizana na mwamba huyo atatua katika kikosi cha wananchi Young Africans, kwa sababu Young Africans wapo kwenye hatua za mwisho kabisa. Nukuu kwamba Young Africans wapo kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili wa Akwa Agi CELESTINE mwenye umri wa miaka 30, miaka 23 kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Shauku kubwa ya wananchi Young Africans ni kupata striker namba 9 ambaye ana uwezo mkubwa sana, ambaye ana uwezo bora sana ili aje kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Baada ya kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele misimu miwili iliyopita, Young Africans haijapata striker ambaye ana uwezo mkubwa sana kama Fiston Kalala Mayele, lakini uwezo wa Akwa Agi CELESTINE ni mkubwa sana na Young Africans wameweza kuvutiwa naye na kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Kilichobaki hivi sasa ni mazungumzo kati ya Young Africans na timu ya ASEC Mimosas, lakini ikumbuke kwamba ASEC Mimosas imekuwa na ukaribu mkubwa sana kati ya Young Africans na ASEC Mimosas, ambapo tumewatazama wachezaji wengi na wengi ambao wameweza kutokea kwenye kikosi cha ASEC Mimosas, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, lakini pia Yao Yao Kouassi Jeshi ambao wameweza kutokea katika kikosi cha ASEC Mimosas. Hivyo ushawishi mkubwa wa Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki, lakini pia na Yao Yao Kouassi Jeshi ni mkubwa sana kuhakikisha wanamshawishi mchezaji huyo akuwa August CELESTINE na aweze kutoa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Furaha ya wananchi kuhakikisha inarejea tena au inaendelea tena kuelekea msimu mpya wa 2025 2026. Huo ni usajili ambao Young Africans wanaosubiria kwa hamu kweli kweli kuhakikisha unakuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu Kennedy Musonda amekuwa hajawa na kiwango kizuri katika msimu wa 2024 2025. Hivyo Young Africans mpaka hivi sasa imeweka confirmed kwamba itaweza kuachana naye au kumtoa kwa mkopo kuelekea kikosi cha Singida Black Stars kuelekea msimu mpya wa 25 26, au sio bwana? Mchezaji mwingine ambaye amekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii kutokana na uwezo wake uwanjani, kutokana na uwezo wake wa ukabaji akiwa uwanjani, lakini pia kutokana na uwezo wake mkubwa sana wa kupiga mashuti ya mbali, na huyo sio mwingine kama nilivyokuambia hapo awali, anaitwa Mohamed Doumbia ambaye ni raia wa Ivory Coast ambaye alikuwa anakipiga kunako ligi kuu soka ya Czech Republic, ambaye amekuwa na kiwango bora sana, ambaye amekuwa na kiwango kizuri. Ubora wake, umahiri wake wa kupiga mashuti ya mbali umewafanya Young Africans sasa kumalizana na mchezaji huyo ambaye amekuwa na kiwango bora sana. Ni sasa rasmi ni kwamba Young Africans imemalizana na kiungo huyo mkabaji ambaye anaitwa Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 26 kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Na hapa ndipo ambapo alikuwa akisaini mkataba wake rasmi wa kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Huu ni usajili wa kwanza kabisa ambao Young Africans wamemalizana nao, ambaye mchezaji huyu atakuja kusaidizana na Dr. Khalid Aucho katika eneo la ukabaji, kwa sababu Dr. Khalid Aucho katika msimu wa 2024-2025 ameonekana kutokufanya vizuri kwa sababu ya pumzi na upepo kushuka, lakini pia na kiwango kadri siku zinavyozidi kwenda kinashuka. So mchezaji huyo tayari amemalizana Young Africans, na huu ni usajili wa kwanza kabisa kwa upande wa Young Africans. Huyu ni namba 8, yani ni kiungo mkabaji kabisa, namba 8 typical, ana uwezo mkali kweli kweli, ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, ana uwezo wa kupiga mashuti ya karibu, ana uwezo wa kukaba kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Mwamba huyu ambaye Young Africans wametumia euro milioni mia, dola milioni 400, dola 400,000 ili kuhakikisha mwamba huyo anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Dola 400,000 zimetumika kuhakikisha mwamba huyo anasaini mkataba wa miaka miwili wa kukitumikia kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Narudia tena kwamba Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 24 tayari ni mchezaji harari, tayari ni mchezaji rasmi wa kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na kilichobaki hivi sasa ni mwamba huyo kutambulishwa rasmi kama mchezaji halali na wananchi pamoja na wanachama waweze kumfahamu rasmi kwamba ni mchezaji wa wananchi Dar es Salaam Young Africans kuelekea msimu mpya wa 2025 2026. Mtazamaji wetu wa BeaTV, huu ni usajili wa kwanza kabisa wa kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia kutaka kwao, kama unataka kupata tetesi za usajili na wachezaji ambao wanakuja kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, make sure una subscribe na kushare pia na comment katika channel yetu bora sana, ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu umekuwa mtu wa muhimu sana, mtu bora sana kuichagua njia iliyo sahihi ya kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Make sure una subscribe, lakini pia nikushukuru sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, niweze kutakia wakati mwema. Hii ni BeaTV, bye bye.